Anaitwa Shabani Ali, ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Mikumi na ni mwanahamasa wa kundi la hamasa la Simba Sports Club. Nadhani sasa hivi hamna kuzungumza mengi zaidi ya nishikishie. Sasa hivi hamna kuzungumza mengi zaidi ya mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli. Mechi hiyo kwetu ni muhimu sana sana sana. Na mimi nadhani mchezaji wa 12 mshabiki. Sasa hivi maneno yalokuwepo ni kukata tiketi tu dhidi ya kwenda kucheki mechi yetu dhidi ya Al Ahli Tripoli. Na jana msemaji wetu kwenye uzinduzi wetu wa nani hamasa uliofanyika Karume alisema mpaka sasa hivi Al Ahli Tripoli washatufunga goli 2-0. Sasa wewe kama mwana Simba uko nyumbani unakubali tufungwe na Al Ahli Tripoli goli 2-0, huo ni udhaifu. Goli la kwanza Al Ahli Tripoli wamejaza uwanja wao wa Libya kwa mashabiki watu 45,000. Kwa hiyo lazima tulirudishe goli hilo kwa kukata tiketi na kwenda uwanjani Benjamin Mkapa. Lakini goli la pili walotufunga, kila mshabiki wa Al Ahli Tripoli kavaa jezi yake ya timu yake ambayo anayoishabikia. Na nadhani Sunderland Only One jana akatutangazia akapunguza bei ya jezi mpaka 30,000. Ukinunua jezi moja 30,000 unapewa na tiketi ya shilingi 3,000. Kwa hiyo na washauri na nawaambia Watanzania wote wanaopenda mpira, uwe Simba uwe timu nyingine yoyote, timu inayoleta furaha katika ukanda wa CECAFA ni Simba Sports Club. Nenda kakate tiketi yako siku ya Jumapili tukaipe hamasa timu yetu ya Simba, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata matokeo. Na hizo goli mbili walizotufunga Al Ahli Tripoli, mimi nadhani mpaka kesho Ijumaa, kwa ninavyowajua mashabiki wa Simba katika nchi ya Tanzania, nadhani tiketi zitakuwa zimeisha na jezi kwa mzee Sunderland Only One. Leo na kesho ukichelewa, basi unaweza kukuta jezi akakuna zimeisha. Kwa hiyo cha muhimu tukakate tiketi then tukashangilie timu yetu ya Simba Sports Club.
Unazungumziaje mgeni rasmi amepewa Yusuf Kagoma? Wana Simba mmempokeaje?
Yusuf Kagoma unapozungumzia huwezi kupata raha kwenye kiungo cha Simba asipocheza Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Kagoma na ndo siku ya Jumapili yeye na ndo mwamba. Ndo maana tuna neno letu moja tunasema nyimbo yetu tunaizungumzia kwamba dingangala ndinga mwanangu msondo ngoma, huwezi kupata raha bila kucheza Yusufu Kagoma. Aya we namaliza utamu wa Simba lazima acheze Kagoma. Kwa hiyo na nimefurahi zaidi baada ya jana semaji letu Ahmed Ally kumtangaza mwamba huyu anayecheza midfield ya hatari katika nchi ya Tanzania Yusuf Kagoma kuwa mgeni rasmi. Na tumwambie Kagoma tunamheshimu na yeye atuheshimishe katika uwanja kama vile viongozi wetu walivyomheshimu kwenda kufanikiwa kumsajili na kumleta timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo siku ya Jumapili Yusuf Kagoma tutambebea mabango na tutamshangilia kwa dakika zote. Tutashangilia Simba Sports kwa pamoja, lakini Yusuf Kagoma atakuwa na sehemu yake maalum ya kushangiliwa kama mgeni rasmi, na tunamsupport kwa hali yoyote na asihofie chochote, kwa sababu kuna watu wanafanya magumashi magumashi. Huwezi kuwa na pesa yako milioni 30 ambayo unapata nyumba Chanika huko ukaenda kumsajili mchezaji mkubwa kama Yusuf Kagoma, utakuwa umemkosea mno. Kwa hiyo Kagoma kaja sehemu sahihi na tutamsapoti na tumwambie Jumapili yeye na ndo mgeni rasmi. Kuna nyimbo zake maalum zimeshaandaliwa na kuna mabango yake kwa sababu yake yeye special.
Una kipi labda cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu?
Mashabiki wa Simba tukuje uwanjani Benjamin Mkapa. Simba ndio iliyobeba ukanda wa CECAFA. Hamna klabu ingine yoyote iliyobeba ukanda wa CECAFA katika mashindano ya CAF isipokuwa Simba Sports Club. Ndio maana tumeanza hatua hii. Wadogo wadogo walianza mchangani. Leo wadogo wadogo hao wanacheza na CBE ya Dodoma. CBE ya Dodoma imehamishwa imepelekwa Ethiopia. Ile sio timu, ile timu ya CBE ya Dodoma tena ligi daraja la 4. Leo mtu anavimba kucheza na CBE ya Dodoma. Sisi tunacheza na vilabu vinavyoeleweka. Huwezi kucheza na timu kubwa mashabiki wakawa saba uwanjani. Timu kubwa kama Al Ahli Tripoli, uwanja umejaa, watu wamekata tiketi bado siku tatu zimeisha na kila mtu kaona. Watu wamecheza na CBE ya Dodoma, imehamishwa Dodoma, imepelekwa Ethiopia, ina mashabiki wanne. Sasa unacheza na timu ina mashabiki wanne. Hata hiyo Ndondo Cup ambao wanaandaa Clouds hawaingii mashabiki wanne. Kwa hiyo timu kubwa katika ukanda huu wa CECAFA inaobeba ukanda wa CECAFA ni Simba Sports Club. Na kwa kuthibitisha hilo, Jumapili tunamngoa Al Ahli Tripoli na tunawaambia wale waliokuwa wanamshangilia mabululu, Wanunue jezi ya Al Ahli Tripoli, waandike mgongoni Mabululu, watarudi zile jezi wametia kwenye sehemu ya siri hapo. Yaani wanazificha, wanabaki matumbo wazi.
Pengine umewazungumzia upande wa watani, mnaweza kuwaombea labda nao pia waweze kufika hatua ya makundi, ama ndo ubwaya ubwela kwa kila kona mnakopita.
Huwezi kumzungumzia mtu anacheza na mtu ambaye ni mgonjwa. Unapigana na mtu mgonjwa alafu unaenda kumsifia mtu yule mzima, unamwambia umempiga mgonjwa. Yule mgonjwa unapomzungumzia CBE timu moja kutoka hapo Dodoma, na hamna mtu asojua kama Dodoma ipo CBE. Kwa hiyo ile timu kutoka Dodoma sema ndo wameamua tu kuamua wakaenda kucheza Ethiopia. Kwa hiyo ile timu ni dhaifu, na kukuthibitisha hili wameingia mashabiki wanne. Sasa klabu gani ambayo inakuwa na mashabiki wanne? Hata hiyo Temeke United ina mashabiki mpaka sema kukaa mno. Ina maana Temeke United na CBE bora hata Temeke United. Sasa unazungumziaje hawa watu kama hao? Kwa hiyo niwaambie tu, yani Watanzania waje kupata raha Jumapili. Jumamosi tutaenda kuangalia karaha kwa sababu mpira wao utakuwa wa udhaifu. Lakini starehe na raha ya watu kujaza uwanja, starehe na raha ya boli linapotembea uwanjani, starehe kubwa na raha zaidi kumuona mwamba Yusuf Kagoma akiwa anateleza pale katikati. Yaani mwana Simba ukimevaa jezi yako mpya unamwona Kagoma mwamba anateleza pale katikati, unajisikia raha kabisa. Hata ukinywa maji ya barafu yanapita bila hata wasiwasi. Lakini huwezi kumuona Kagoma usipokata tiketi yako. Na niwapongeze viongozi wetu, wameweka viingilio rafiki mno. Kiingilio 3000, shilingi 5000 ukiwa nayo unatoka nyumbani, unapanda daladala, unaenda Benjamin Mkapa, inabakiwa na chenji ya kununua maji ukiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukate tiketi mapema, tushambulie tiketi kwa kuonesha ukubwa wetu, kwa kuonesha sisi kafu kwa nini walitupa thamani ya kuwa mashabiki bora Afrika nzima. Mpaka Ijumaa naomba tiketi zetu ziwe zishaisha wana Simba.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.